Body for the gun, welcome to Bona Story. Unaambiwa life is change, wewe hata bibi pia alikuwa dada. Karibu chimboni, sehemu ambayo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC niite mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram napatikana kwa jina moja tu la Vida Mswahili. Sasa tunafahamu kwamba bidada Shamsa Ford kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie, siku mbili zitatu kuna majanga ambayo aliweza kukumbana nayo. Kuna bifu zito ambalo linaloendelea hivi sasa kati yake yeye Shamsa Ford, Jacqueline Wolper pamoja na bidada Aunty Ezekiel Mama Kuki, au unaweza kumuita Mama Nono. Sasa watu kwamba inavyosemekana kwamba kuna pesa za vikoba wanadaiana, kwa hiyo zilikuwa kuna zile mbingi za kutupiana maneno na vitu kama hizo, lakini kwamba sakata ambalo linaloendelea sasa hivi na faili ambalo wanazengo wameweza kulileta mezani kwangu Mswahili ni kuhusiana na Shamsa Ford. Bwana ameweza kuandika waraka mzito sana huko kwenye peji yake ya Instagram, na waraka wenyewe ulikuwa unasomeka hivi. Shamsa aliandika hivi: wewe kaka, nakusii tu unitoe midomoni mwako. Wewe umekuwa nani kwamba lolote utalosema lazima mtu alifate? Akaweka alama ya kiulizo. Unanilipia kodi ninapoishi, unajua elimu ya mwanangu, unajua jinsi ninavyoendesha maisha yangu. Mimi sio mtu wa kupelekeshwa kama tambala bovu. Nina misimamo yangu kama mwanamke ninayejitafutia maisha yangu mwenyewe. Yaani asipokuja mtu kwenye kitu chako ni nongwa. Yaani lazima aje hata kama ana changamoto za maisha, kwa sababu wewe ndo nani? Kwa mfano tu, eti Shamsa anajipendekeza ile familia iliyofiwa haimuhusu. Jamani we kaka, kwa hiyo mtu anajipendekeza undugu? Yaani mtu asipokuja kwenye kitu chako ni shida. Mbona zikitokea fursa za kupata pesa huniweki namba moja, ila kwenye starehe na ujinga ndo mtu unamtafuta. My dear, nimechoka kutwa kunisema, imetosha, sitaki. Ukirudia tena nitakupiga ngumi za maajabu. Sasa hiki ndo alichokiandika Shamsa Ford. Sasa tufahamu kwamba amemwandikia nani ama ni mwanaume gani ambaye hapa amemmaanisha Shamsa, kwa sababu anasema kwamba huyu mwanaume kwamba mtu tu asipotokea kwenye shughuli yake ama sehemu ama kwenye kitu chake basi inakuwa ni nongwa. Na Shamsa akauliza kwa nini kwamba kwenye mbinge za pesa usiniweke namba moja, ila kwenye mambo ya kijinga na ya kipumbavu ndio unakuwa unaniweka mstari wa mbele. Sasa hatufahamu Shamsa amemmaanisha mwanaume gani. Mswahili baada ya kuletewa ile faili la Shamsa Ford na wanazengo, nikasema yam, wanazengo mnafanya kazi vizuri sana. Nawashukuru kwa muda wenu, nashukuru sana kwa kazi yenu. Nitabidi nimtafute muhusika Shamsa Ford, ana lipi la kuzungumza. Nikampandia hewani, nikamvutia uzi Shamsa huyu hapa kwenye line. Hello Shamsa Ford.
Hello.
Shamsa.
Hello.
Hello, mambo Shamsa?
Poa.
Mzima mama?
Poa.
Unaongea na Vida kutoka Bona. Pole kwanza mpenzi, manake naona mwezi huu kuna mambo kibao yamekuandama.
Nini?
Nasema pole, naona mwezi huu kuna vitu mambo kibao yamekuandama.
Na shuti.
Una shoot. Hello Shamsa. Jamani, Shamsa ameweza kutukimbia bwana kwenye line. Sasa hivi dada yetu huu mwezi wa pili unaweza ukawa sio mzuri kwake, kwa sababu tunaona tu juzi kati wametoka kuchambana na kina Wolper kuhusiana na mambo ya vikoba, lakini sasa hivi kuna huyu mwanaume ambaye ameweza kumwandikia waraka mzito. Sasa hatujafahamu ni mwanaume gani, na kama ulivyomsikia Shamsa, nimeweza kumpigia simu lakini kwamba ameweza kunikimbia kwenye line, hakajataka kulizungumzia hili kiundani zaidi. Sasa inaonekana bado kwamba hana hasira zake ama bado yupo kwenye stress ambazo zinamuandama kwa namna moja ama nyingine. Ila wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia BonaTV, una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi mbingi ambazo anazo ama hii mitihani ambayo anakumbana nayo Shamsa Ford? Drop your comment kule YouTube, alafu Mswahili mimi nitapita nazo kama kawaida yangu. Lakini usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. Shout za nguvu kwa wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi.
Ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wametufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV. On the MRC nilikuwa ni mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VID zaidi. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Aye.